Wasikilizaji wa Red Pro Media, hii ni wakati mwingine tena mzuri sana ambao tumekutana siku ya leo, na kwenye simu kama kawaida ninaye mzee wangu mzee Amsi. Sasa hizi mzee wangu au niseme kwa sisi wa Tanzania, shikamo.
Marhaba.
Unaendeleaje huko?
Endelea tu kusumbuka na hali ya nchi yangu, lakini bado tu furaha ipo kwamba ushindi upo.
Furaha ipo kwamba ushindi upo. Haya, na ndo lile ambalo nimefanya nikupigie simu.
Naam.
Dakika chache zilizopita tumetangaza breaking news ambayo imetokea ya Rais wa Angola amekutana na Rais Tshisekedi kwa ajili ya kupanga mipango ya jinsi ya kukutana na M23 kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya amani, na wamesema kwamba wajumbe watakutana hivi karibuni siku zijazo kwa ajili wajumbe wa M23 na pamoja na DRC watakutana kwa ajili ya kuanzisha mazungumzo. Hili swala kwako umelipokeaje mzee wangu?
Hivyo ni vitu tu vinaundwa undwa.
Well, ni mtandao wa nani ni mtandao kabisa official ya Angola. Wenyewe ndio wamepost kwenye mitandao ya kijamii, wamepost kwenye Facebook, na tumehakikisha kwamba bwana ni mtandao ambao ni official na tumepata kweli ni official. So havijaundwa, ni kitu ndio breaking news ya siku ya leo.
Yeah, unajua siku hizi Kongo inajitahidi kufanya vyote iwezavyo ili kwamba ihakikishe kwamba usalama unarejea katika eneo zetu zote. Kwa hiyo si jambo la kushangaza kwamba vitu kama hivyo vinatangazwa, lakini nataka nikuhakikishie hakuna M23,
Naam. Unamaanisha nini?
hakuna watu. Namaanisha kwamba M23 ambayo inasemekana leo ni M23 ni kundi ambayo imeundwa na imeundwa na utawala wa Rwanda, na sasa hivi ni kwamba Wakongomani tumeshaelewa kwamba yes, hatuna adui M23, tuko na adui Mnyarwanda basi.
Okay. So Tshisekedi ndio rais wa Kongo ambaye unamtambua. Na yeye ndo amekutana na huyu rais wa Angola, anaitwa nani tena jina lake kama nimesahau hapa. Huyu rais wa Angola anaitwa nani? Angola. Anaitwa João
Lorenzo,
Lourenço.
Lorenzo ya.
Yeah, Lourenço.
Mm.
Huyu ndo wa rais ambaye tunamjua, eh? Ni amekuwa mpatanishi wa hili swala ambalo linaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So nimejaribu pia kuongea na mmoja wa watu ambao yeye anaegemea upande wa M23. Ameonyesha furaha yake hili swala na kusema kwamba ile ndio njia pekee ambayo inaweza ikaletea amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu hakuna namna ya kusema kwamba tutaendelea kuwapuuzia watu. Lakini kauli zako bado ni zile zile kama vile huwa watambue M23.
Ah,
So kwa hiyo
tena na naam, malizia swali lako.
mtazamo wako ni wewe ni kama vile hauwatambui kabisa mpaka leo 23. Unafikiri kwamba kuendelea kuwatambua ndio itafanya amani ipatikane katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Wametambulika miaka iliyopita kwa muda mrefu sana. Unadhani Kongo waliishi katika amani?
Umesema hauwatambui, hawajui M23.
Yes, kwa sababu wapo ambao walitulazimisha tuwatambue na wakatambulika, wakaenda kwenye mikataba. Je, iliipatia Kongo amani? Kwa hiyo mambo sasa hivi mambo yako wazi.
Okay, kwa hiyo
Tulipolazimishwa tuwatambue, ina maana kwamba tulipolazimishwa tuwakubali kwamba ni Wakongo, tukalazimishwa vingi sana ambavyo tumelazimishwa toka 90 96, ndivyo ilivyoanzia hayo mambo, lakini mpaka leo haikutupatia amani katika Kongo. Na si Tshisekedi ambaye pia ndo mwenye alianzisha hivyo, vilianza hata kabla ya Tshisekedi. Sasa kwa leo Wakongo tunaelewa kwamba hakuna M23, kuna Wanyarwanda wanaotulazimisha kukubali yale ambayo wao wanataka.
Na kama nilivyokujibia, swala na jibu ya vitu hivi si kwamba hatutaenda kwenye meza ya majadiliano, hapana. Na hata kama tukienda kwenye meza ya majadiliano yenye kukubali kwamba ndio Wanyarwanda wa M23, sisi tunakwenda kwa nia ya kujua kwamba hapa tunaongea na Wanyarwanda, na ikiwa rais naye pia atafanya mchezo wa kwenda kutuingiza kwenye tena majadiliano na Wanyarwanda ambao wanajifanya kuwa Wakongo, na hata rais tutamkana.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi.
Ndio rais tu akikosea kidogo tu kwamba anaenda kutuingiza katika masuala ya kwamba ndio sasa tutaongea na hawa Wanyarwanda ambao wanajifanya kuwa Wakongo kwa nguvu, kwa jina lingine, hii M23, wamekuja CNDP, wamekuja RCD Goma, wamekuja Wanyamulenge, yani wako katika strategy nyingi ambazo wanageuka geuka, lakini ukweli ni kwamba Wanyarwanda ndio wanaotusumbua, na kama nilivyokujuza tena, njia za kutuletea amani zipo na zitafikiwa tu.
Unaamini kwamba Felix Tshisekedi anajua hii historia nzima ambayo unaiongea hapa?
Ndiyo anaijua,
Unaamini kwamba Lorenzo anaijua historia nzima ambayo unaiongea hapa?
ndiyo anaijua
Kwa nini sasa tena wao wawili ndio wamekuja kuona kwamba bana suluhisho pekee ya kutafuta amani ni kukutana na watu kwa ajili ya kuzungumza?
siasa.
Okay. Siasa ndio inatuongoza katika maisha. Tuone,
Ndiyo, na siasa kadiri inavyoongoza, kuna kipindi siasa inageuka.
ulianza kwa kusema kwamba Kongo imekuwa ikijitahidi iwezekanavyo katika njia zote zile kwa ajili ya kuangalia kwamba ni namna gani wanaweza kalete amani katika Kongo yenyewe. Licha kwa pia umesema kwamba ni siasa. Sio siasa ndo anategemea kwamba kwenye hiyo siasa ndo amani itapatikana. Licha kwa pia siasa ndio imefanya fujo ikaanza.
Ndiyo.
Kwa hiyo
Ndio maana nakujulisha kwamba siasa zinageuka.
okay, so hizi zinazogeuka tuone kwamba kuna amani.
Kuna kipindi katika Kongo miaka 30 iliyopita, miaka 30 baada ya mtawala Mobutu kushika hatamu, watu hawakufikiria kwamba Mobutu angetoka madarakani, lakini Mobutu hayupo leo.
Aha.
Kwa hiyo ninapokuhakikishia kwamba mambo yanageuka katika utawala wote wa rais wa Rwanda, miaka yote hii ambayo ameishi hakuna aliyemshota kidole, lakini sasa hivi marais wengine wanamshota kidole. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba siasa zinageuka, na ingekuwa bora ndugu zetu
Hakuna aliyemshota kidole kwa sababu alikuwa nani? Mbona yeye ni nchi ndogo sana?
ndio udogo, unaweza ukasema udogo, lakini ni udogo ambao ulitegemezwa na madola makubwa. Kwa hiyo hakukuwa udogo wa Rwanda pale.
Okay.
Pale zilikuwa ni dola, na mpaka sasa hivi ni dola ambazo sasa ndo sasa nazo zimeanza sasa kujigeuza kwenye siasa zao, ambazo ni jambo tunashukuru, sababu sasa linaonekana wazi. Naam. Kwa hiyo nakuhakikishia tu kwamba ndugu zetu hao ambao ni Waafrika wenzetu ndio, lakini ambao wana roho za kishetani, ingebidi wageuze nao pia tabia kidogo.
Roho za kishetani.
Yes. Nadhani nimekutumia hadithi fulani ambayo walifanya katika nchi ya Burundi
Hebu nikumbushe nayo tena.
wakati kuna mtawala aliyekuwa akitawala pale, nani ule alikuwa anaitwa nani, Micombero, sijui kama sijakosea, ambaye alitaka kuwamaliza Wahutu wote pale. Watu wanapakizwa kwenye malori, wanaenda kufukiwa kwenye makaburi ya halaiki. Kuna uchaguzi umepitika Burundi ambao rais amepita tu kirahisi, Melchior Ndadaye, lakini walimwangamiza hivi hivi tu.
Naam. Okay.
Kwa hiyo hao ndugu zetu wana baadhi ya historia ya genocide ya Rwanda, uongo tu ambao umetungwa, lakini waliouawa tena sana ni Wahutu.
Hizi story ambazo nazungumza saa hizi zitasaidia kweli kutafuta amani?
Amani ya sasa hivi haitokani tena na mambo ya kudanganyana. Amani ya sasa hivi inatakiwa ije kwa ukweli,
Okay. Wewe ungepewa nchi ya Kongo saa hizi, yaani au tuseme bwana, ungevaa viatu vya Felix Tshisekedi, ungeshughulikiaje hili swala, ili tatizo kwa ajili ya amani ipatikane katika Kongo?
ukweli tu.
Hakungekuwa lingine.
Twende nalo mzee wangu. Tupatie formula.
Ukweli ni mmoja tu, kwamba tuhakikishe kwamba wote ambao wanajidanganya kujifanya kuwa Wakongomani wasio Wakongomani lazima wakubali kwamba ndio sisi, nyinyi hapa ni wageni. Aliye mgeni akubaliwe na atambulishwe kama mgeni, na aliye mwenyeji awe mwenyeji.
Ndugu yangu Prosper alisema kwamba, namnukuu maneno yake, kwamba vita ya Kongo sio ya ukabila. Na wewe unavyozungumza hapo solution kama vile inaonekana kwamba bana vita ya Kongo ni ukabila.
Sijasema vita ya Kongo ni ukabila, lakini
Unaposema huyu ajitambue ili unazungumzia nini hapa kama sio ukabila?
ninachotaka kuzungumzia ni kwamba walio wengi ambao wamechochewa na kuingizwa katika siasa za kuiharibu Kongo ni wale ambao wote walio wengi ni wageni. Kwa hiyo hapo hakuja kuwa na ukabila. Ikiwa kama Trump ameingia leo madarakani na amesema let's make America great again, na njia moja ya kuifanya ni kufanya nini? Kurudisha wowote ambao wamekuja illegally mu Marekani warudi kwao. Haiko njia moja ambayo ameileta. Kwa hiyo amekuwa mbaguzi? Hapana. And he gonna make America great again. Yes, the fruit are there. Matunda yanaanza kuonekana.
Okay, tufanye hivi. Kwamba mimi nipo hapa. Nimezaa, nizae watoto. Aiza sikuchukua uraia. Right? Sikuchukua uraia katika nchi ya Marekani. Nimezaa watoto, nimezaa watoto, wamezaa watoto, watoto wamezaa watoto.
Okay.
Baada ya kizazi cha 10 au cha 15 ndio mnakuja kuambia bana rudieni kwenu mlikotoka.
Okay.
Bado mimi nilitoka Kongo, ambao ni babu yake, babu yake, babu yake, nitakuwa tayari nimeshakuwa hivyo. Una imani kwamba watoto wangu wataona kwamba wanatendewa haki kurudi nyumbani, kurudishwa nyumbani ambako hata hawajulikani?
Sikiliza, swala iko wazi. Hata sasa hivi tukiuchukua huo huo tu mfano wa Marekani, umesikia kwamba President Trump ameiweka mpaka wazi, si kuzaliwa Marekani ndio kuna kufanya wewe kuwa Marekani. Sheria hiyo hatukuwawekea kila anayekuja.
Lakini haijapitishwa hiyo. Hiyo imekataliwa bungeni.
Narudilia tena narudilia tena na tena, akawakumbusha haikuwekwa hivyo, na ndio maana wakati anapoingia na yeye pia analaumu siasa zingine ambazo zilikuja kuingiza vitu kama hivi vionekane kuwa kama vya kawaida. Anawalaumu wa Democrat kila leo. Tuachie huko, twende kwenye ambako tunazungumzia mzozo wa nchi yangu ambayo ndiyo nchi mama
Kwa nini useme nchi yetu? Mbona kubwa hiyo?
kubwa kweli nchi yangu ile ya, kuna wengine ambao wanaifanya kuwa yao ambao sio yao.
Nchi yetu pamoja na Wanyamulenge.
Hakuna kabila Nyamulenge. Nishakujibia hizo mara zote.
Endelea mzee wangu.
Yes, hata kama jina linatamkwa, lakini hakuna kabila Mnyamulenge Mkongo. Labda kama itazaliwa katika nchi nyingine sawa, lakini hakuna kabila Mnyamulenge.
Lakini nakumbuka mara ya mwisho ulisema kwamba eti endapo mkikubali hili swala ndio sasa uovu na mabaya yatakuwa makubwa zaidi kuliko haya yaliyopo saizi.
Naam,
Na bado nikakuuliza, kweli unaogopa uovu ambao hata hujauona kuliko kuogopa uovu wa sasa hivi?
nimeshauona mara nyingi sana. Babu yangu aliuona, baba akauona, mimi nimeuona. Sikiliza hivi, hata watoto wangu leo wako wanaisibiri,
Wale ambao wamekubali kutawaliwa na Mtusi hatuoni wakilalamika zaidi, ikiwemo ni Rwanda.
hawana hata uwezo wa kupaza sauti. Uliza wanaokwenda Rwanda. Rwanda huwezi kukohoa juu ya hilo jina linalotajwa la Kagame, huwezi kukohoa, wala huwezi kukohoa juu ya utawala huo, na ukifanya hivyo haulali, utapotea, utaki usitaki. Uliza walio Rwanda, na hawatakuambia wakiwa Rwanda.
Mobutu hakuwa Mtusi, lakini aliwaua watu wengi sana.
Nani ule?
Mobutu.
Tawala zinaua, sijakataa kwamba tawala haziui, tawala zinaua, lakini hutalinganisha mauaji ya Mobutu na haya ambayo rais wa Rwanda amefanya, hauwezi kuyalinganisha.
Kiaje na wakati Mobutu naye pia anasemekana kwamba aliua sana. Tena aliua sana Mkongomani.
Hajawahi kuua mkongomani kwa ile aina, hapana.
Au ni kwa sababu amekufa, hana uwezo tena, hatuna uwezo kumuuliza.
Alikuwa ni dikteta, yes.
Alikuwa ni dikteta sawa, lakini kwamba aliua sawa Rwanda, hapana, hapo utakuwa umemdanganyia.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, nitake tu nikuhakikishie kwamba ikiwa kama makubaliano yatakuwa ndiyo, lakini uelewe kwamba tutaenda kwenye makubaliano na Wanyarwanda,
Unataka makubaliano yapi sasa basi yawepo hivi kwamba ninyi msimkane au msimpinge Tshisekedi?
na hapo ndo kwenye hakuna swala ni kwamba wanatetea nini?
Na nini wanatetea?
Hatujui, yani wanachotetea tu ni mauaji, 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 ndio wanachotafuta tu, sababu huwezi kuja katika kabila 40.
Wanazungumza kwamba wanatakiwa watambulike kwamba wao ni Wakongomani. Ili ni moja ya kitu ambacho wanakitetea.
Okay, sasa sio lazima.
Hawataki tena kuendelea kuonewa, wanataka watambulike kwamba wao ni Wakongomani.
Sasa hakuna mkongomani ambaye anatakiwa atambulike kwa bunduki.
Kabla ya bunduki wamesema fujo hii haijaanza jana au juzi.
Kwa nini kabila 40? Kwa nini kabila 450? 450 kabila zilizo katika Kongo, hakuna iliyoshika bunduki kulazimisha.
Na kama mna kabila 450, kwa nini tu msione, kwa nini mnaona shida kuwa na kabila 451?
Eh? Kwa sasa inatoka wapi? Tutaiweka wapi?
Si ndio hii ambayo inatupiganisha, inatoka wapi?
Yes, ndo kweli.
Ndio hii ambayo inafanya fujo kwa sababu wao wanaona kwamba wanazidi kuonewa kila kunapokucha.
Si kwamba okay, sasa wanaonewa na wao ndo wako na bunduki, wanaonewa wakati wamenyimwa nini? Pamoja na kwamba ni wageni, wamepewa vyote, sasa bunduki tena wameshika za nini?
Huko tukiwa tunaangalia comment hizi comment chache chache sasa kwamba wanaonewa, wana bunduki, wana nini, bado tunaacha tatizo pale pale
Hebu sikiliza. Sawa, basi tutaishi kwa hiyo matatizo, lakini ipo siku jibu litapatikana, na hapa tuko mwanzo wa jibu.
ambalo litakuwa ni
Usalama wa Kongo, wa Kongo kuishi kama walivyo, na yeyote ambaye ni mgeni Kongo atambulike kama mgeni.
unahisi
Tuna Walibane Mkongo, tuna Wakameruni Mkongo, tuna kabila nyingi ambazo ziko zinaishi Kongo, tuna Warundi wanaoishi Kongo, lakini hakuna walioshika silaha kama hawa. Kwa hiyo ninapokujulisha kwamba watu hawa ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa, na huu tofauti wao ndio unaosababisha kwamba nia zao za mauaji, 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 na ndio shida tu.
bado kwamba amani kati ya amani ambayo inatafutwa Kongo itatafutwa kwa kuendelea kupigana, yani itatafutwa kwa mtutu wa bunduki, kwamba hawa wanapiga wenzao, wanapiga wenzao, kama vile jinsi vita inavyozidi kuendelea kati ya M23 na serikali na makundi ya wazalendo.
Wakongo wamewavumilia sana, wamewaomba karibu vyote, wakapewa karibu vyote, ili kwamba wawape Wakongo amani, lakini bado hawajaridhika. Mimi nakwambia toka 96 nini walichokosa? Kama ni kuingia serikalini, wamefikia mpaka ngazi zote za serikali, na bado ni Wanyarwanda, lakini wamefikia mpaka ngazi zote za serikali ya Kongo.
Naam.
Nini walichokosa? Je, waliopatia Wakongo amani? Mauaji yako pale pale, uasi wa hapa na pale kila siku. Sasa hao watu utakuja kuambia kwamba tutaenda nao kwenye amani ya aina gani?
Wenyewe wamekuwa wakikana na kusema kwamba mnawazingizia kwamba bana kuna mauaji, kwa sababu wamekuwa wakisema wana ushahidi mwingi sana ya kwamba.
Yaliyotokea Goma hivi karibuni, zaidi ya watu 7,000 ambao wamezikwa hivi majuzi, nao pia wanasingiziwa.
Kwa ushahidi upi?
Nenda ukatazame Goma, uliza walio Goma sasa hivi makaburi, mpaka uliza nani Red Cross itakwambia maiti ambazo wamezika. Hapa tuko kuingia Goma tu, haijapita hata miezi 2 hapa, zaidi ya watu 7,000 Goma.
Red Cross.
Can you imagine? Unaweza fikiria aina hiyo ya mauaji? Amen. Yeah. Sawa, mikataba waingie, tutaingia mkataba na
Kila unachoongea wewe, kwa sababu umeshasikika kwamba msimamo wako wewe ni upande wa wazalendo, basi kwa wenyewe au kwa upande mwingine wa M23 wanaosupport M23 wanaichukulia kwamba ni propaganda, kwamba wanaendelea kufanya propaganda kwa ajili tu ya kuwachafulia jina, waendelee kuonekana kwamba wao utawala wao ni mbaya. Una lipi ambalo unaweza ukaseme hivi kwamba hata nao pia waelewe kwamba bana, okay, hapa sio propaganda unachokisema. Hebu karibu mzee wangu.
Kwanza tena narudilia, yeyote ambaye anajiita ni wa M23 aelewe kwamba ni adui wa Kongo. Ni adui wa Kongo kwa sababu M23 imeshaua sana na wameshapewa vyote kuanzia mwaka 96 na hakuna tena sababu ya wao kuendelea kwa ile njia. Nimekutumia wakati mwingine hapa, nimekuomba kwamba ndugu zetu ambao ni Wanyarwanda wa kiutu au hata waje na hilo jina la Kinyamulenge, lakini najua kuna Wanyamulenge wa utu na kuna Wanyamulenge wa Tutsi, najua vile watoke kwenye mkondo wa Wanyamulenge wa Tutsi, sababu ndugu zetu Wanyamulenge wa Tutsi ni waite kwa hilo jina ambalo wanataka, wana njama za mauaji zisizostahili duniani, na hiyo tu ndo njia moja ambayo itatutoa kwenye mauaji na kuingia kwenye amani. Walitawala Burundi na mauaji yalikuwa mabaya sana, lakini sasa hivi Burundi watu wapo wanaishi kwa amani tu. Habyarimana alitawala Rwanda, hatukusikia masuala ya mauaji kama hayo, lakini wameingia mpaka jina la genocide likaletwa. Wao ndio wameua, wakaleta na majina ya mauaji, ni wao. Vivyo hivyo wamefanya Kongo.
Okay, kwa sababu ya muda wetu, swali la mwisho tu mzee wangu.
Naam,
Wazalendo watachukuliaje swala la Tshisekedi kupanga mipango ya kukutana na M23 ili kufanya mazungumzo huku wazalendo wakiwa hawahusishwi katika hayo mazungumzo? Narudilia lile lile swala, ngoja kwanza, ngoja kidogo mzee wangu.
kuhusishwa kuhusishwa
Narudilia lile lile swala la Msambwa, na kila kati waga nasahau jina la huyu ndugu yangu hapa.
Asambwa Hussein.
Asambwa Huseni. Asambwa Huseni alisema hivi kwamba mwisho wa hii vita ni Felix Tshisekedi ataikaa chini na M23 ili wafanye makubaliano, na katika makubaliano hayo kutakuwa mapendekezo kwamba bana nitimizie ili, nitimizie ili, nitimizie ili.
Naam,
Wazalendo hawatawekwa kwenye hayo mazungumzo, na ndio hili linaenda kujitokeza siku ya leo kwamba kuna mipango inayopangwa kati ya Felix Tshisekedi na M23. Ndio maana nimekuuliza swali sasa. Kitendo cha endapo Felix atafanya hivi, wazalendo wataichukuliaje hili swala? Wataona ni ushindi kwao au wataona ni usaliti?
wazalendo ni watoto wa nchi, wazalendo ndio nchi, na kuhakikishia hivi, ikiwa kutaenda kuwa mazungumzo kati ya Wanyarwanda na Felix Tshisekedi, wazalendo watabaki kwa uzalendo wao.
Najua mzee wangu.
Umesikia jibu?
Tena nimesikia vizuri sana.
Ikiwa Tshisekedi ataenda kufanya mazungumzo na Wanyarwanda, wazalendo watabaki kwa uzalendo wao. Walikuwepo kabla ya Felix na wataendelea kuwepo.
Kwa hiyo mtarudi tena porini.
Haiko swala la porini, mzalendo anaishi kwao. Ikiwa kwetu ni porini, yes, tuko porini. Kinshasa kuna wazalendo
Hivi Mbembe atazarauliwa mpaka lini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha kuwa yeye ndo amekuwa akisimamia kwa ajili ya kutetea Wakongomani?
na Kivu kuna wazalendo. Hata Kristo yeah. Kudharauliwa na binadamu au kudharauliwa na watu waovu hakujamaanisha kwamba haufai. Hapana. Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye wanajifunza wengi katika makanisa, alizarauliwa, lakini hilo halikumshusha hadhi.
Au tena niulize swali yangu nigeuze, licha kuwa nimesema kwamba ni swali la mwisho.
Wadharau, lakini udharauliwe kwa haki ya kilicho chako, hakuna kosa.
Felix Tshisekedi kukutana na M23 itakuwa ni heshima kwa wazalendo au ni dharau kwa wazalendo?
Tena narudilia, Felix Tshisekedi kukutana na Wanyarwanda, hizo ni mambo yao ya kisiasa, waendelee kukutana.
Kwa hiyo wazalendo sio wanasiasa.
Lakini hapana, sisi ni wazalendo bwana,
Sio wanasiasa.
sisi ni wazalendo, tunaipenda nchi yetu, tunapigania nchi yetu.
Lakini yaani mzalendo sio mwanasiasa, ni mzalendo tu.
Ehe,
Mbona hapo mnabugi mzee?
acha tubuke hivyo hivyo, kwa sababu bado tunatetelea kwetu.
Bado na vitu vingi sana vya kuuliza kuhusiana na faida. Mzee wangu, haiwezekani wazalendo mpigane alafu mwisho siku mkose kupata chochote kile endapo makubaliano yoyote ya aina yoyote ile itafanyika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alafu ninyi muachwe vile vile pasina japo hata kuhusishwa katika hayo mazungumzo.
Jamani, hiyo haya, nashukuru sana, lakini nimekupa jibu kwamba
Uende nayo hiyo mzee wangu. Hiyo ambayo nimesema mwisho.
hatutoenda. Sidhani kama Felix Tshisekedi ataongea na M23. Tshisekedi ataongea na Wanyarwanda.
Asante sana mzee wangu kwa muda wako.
Shukran.
Ni mzee Amsi Wilonja. Mambo yanazidi kuwa mazito. Mambo yanazidi kuwa mazito. Nimejitahidi kumgusagusa kidogo. Nimemgusagusa leo, nimemgusagusa na ifikiri kama mwenyewe umesikia kwamba nimemgusagusa kidogo mzee Amsi. Waga namshukuru, nampendaga sana mzee wangu kwamba waga anakuwa makini sana katika majibu yake. Mimi sijui, I don't know, lakini waga ananikoshaga vizuri sana katika majibu yake. Lakini kwa hili swala nafikiri leo hajanikosha. Ili la mwisho, hili swali la mwisho ile ambayo nimeuliza, na hisi hajanikosha. Comment yangu sasa. Hapa naongea kwa, ngoja nipaze sauti kidogo kwa kaukali kidogo hivi kama niigize kidogo ukali. Kitendo cha Felix Tshisekedi kukutana, endapo watakutana na M23 pasina wazalendo kuhusishwa katika mkutano huo, hiyo ni dharau, hiyo ni kejeli. FARDC wamemsaliti Felix Tshisekedi katika hivi vita, wamemkatakata miguu, wamemuonesha kwamba bwana wewe ni kitoweo. Wazalendo wakamwangalia Felix Tshisekedi wakasema kwamba no, tutasimama na wewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inabaki kuwa nchi. Na mpaka leo bado Uvira haijakamatwa, bado Mafizi kule bado hakujakamatwa, bado njia wao kupita kama vile jinsi tulivyojua kwamba M23 wanatakiwa wapite, hawajapita. It doesn't matter kwamba labda wazalendo wanasimama katika njia isiyokuwa sahihi, au labda M23 inasimama katika njia isiyokuwa sahihi, lakini kitendo tu cha jeshi la nchi kuonekana kwamba mna wasaliti wengi sana ambao wamekuwa wakikimbia vita, na ndipo wazalendo wakasimama, vijana wa Kibembe wakawa wamesimama kwa ajili ya kutetea kile ambacho walikiamini. Mazungumzo ya aina yoyote ile ambayo inatakiwa ifanyike, ni lazima wazalendo wanatakiwa wahusishwe katika hayo mazungumzo, na wasipohusishwa katika hayo mazungumzo, swali ni kwamba Felix Tshisekedi anawachukuliaje wazalendo? Ndio ile ambayo unajua Tanzania unakuwa ni kwamba ukimfanyia mtu wema, kwa mfano bani hivi kufika kwa mzee Juma ni unapita kona gani? Oh, ya, unaona hiyo mti ya embe pale bana. Kata kona utakuta nyumba nyeupe, alafu kwa pembeni kuna Nyumba ya kijani hivi. Kuna mfereji kwa pale kwa mbele, utakuwa umefika. Ulizia pale utakuwa umefika. Oh, asante sana mzee. Ah, sasa bro, vipi unaniachaje sasa? Unajua ile unaniachaje hiyo? Ni katika maana ya kwamba sasa vipi wewe nimeshakupatia maelekezo umeenda kwamba utaenda utafika kwa mzee Juma ambako ulikuwa unamuulizia. Mimi sasa vipi? Yaani unaniachia hata shilingi 2 hata 3 hivi kwamba bana nilijepo hata andazi. Ndio ile unaniachaje? Ndio hiyo Kiswahili waga inatumiwaga hivyo kwamba bro unaniachaje? Unaweza kaelewa neno unaniachaje sasa nakuachaje? Nakuacha? No, acha kujipoteza fahamu. Unaniachaje? Wewe gusa mfuko bana, usiniache vile vile jinsi ulivyonikuta. Kwa hiyo Felix Tshisekedi, hii ni swali ambayo mzalendo anatakiwa kumuuliza Felix kwamba mzee unaniachaje? Tshisekedi unaniachaje? Nisikuchoshe kwa muda wako. Naitwa Boss Elvis. Na imani hayo ninayozungumza hapa yatachochea kidogo, yatachochea watu hivi kwamba watakapokuja kuzungumza tena hapa tusikie majibu yao mazuri yenye hekima. Lakini so far hili ndio tunalisikia siku ya leo, huku tukiwa tunajua kwamba hivi karibuni pia kwamba Felix Tshisekedi atatakiwa kuja hapa Marekani kwa ajili ya kusaini makaratasi ya dhahabu kwa ajili ya kulinda amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Atakuja hapa Marekani namaanisha. Kwa hiyo mambo yanazidi kuchangamka kama vile jinsi unavyosikia. Na kuomba tena please subscribe Red Pro Media. Hii hapa ni kwa ajili yako. Unapo subscribe inatia moyo kama nini. Kwa hiyo please subscribe Red Pro Media hivi kwamba uendelee kupata taarifa nyingi nzuri kama hizi ambazo zinaendelea kukujia. Lakini pia kama una maoni, hebu tuandikie, na ikiwezekana tuombe tukufanyie interview. Tupo tayari kwa ajili ya kufanya interview na wewe. Asante sana kwa muda wako.